Muda umefika wa matumaini mapya, muda umefika wa kweli. Historia itaandika kwa sauti kubwa kwamba wananchi walichagua mtu kwa subira na jina lake.
Tuteremke kidogo, tuteremke kidogo basi. Tuteremke kidogo. Tuteremke kidogo, tuteremke kidogo. Teremke kidogo. Tuteremke kidogo hapa kwenye soko. Tukuje tafadhali. DJ kidogo, DJ kidogo. Kiambu hoye! Naomba basi tuteremke kidogo hapa, kuna wananchi kabisa hapa hivi. Tafadhali njooni hapa.
Muda umefika wa matumaini mapya, muda umefika wa ushindi wa kweli. Historia itaandika kwa sauti kubwa kwamba wananchi walichagua mtu kwa subira, na jina lake ni Kalonzo Musyoka. Miaka imeenda, lakini Kasongo one time. Sauti ya watu inaita, muda umefika. Kalonzo Musyoka alitembea jangwani la siasa akibeba matumaini ya watu wake moyoni. Aliahidi kulinda haki bila kuogopa, hata ulipovuma hakuwahi kusema walimwona akiwa.
Haya basi, kina mama hoye! Tukaribie hapa basi, tukaribie hapa kidogo, tukaribie hapa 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 hapa. DJ, twende kazi.
Wananchi wanaita jina lako kwa imani. Muda umefika, chukua usukani, taifa linahitaji moyo wako wa subira. Muda umefika, hakuna
Haya DJ. Yeah, DJ, Your Excellency, niruhusu nimwalike Jude Ndomo akukaribisha hapa Kiambu.
Andũ a Kiambu hoye! Kiambu hoye! Kiambu hoye! Mumefurahi kupata wageni? Mumefurahi? Hebu nione kwa mkono. Harambee! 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 Asanteni sana. Acio mekũu thutha tafadhali kuhĩrĩriai haha tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Acio me haraihu kuhĩrĩriai tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Karibieni, karibieni tafadhali. Tumepata wageni leo hapa pamoja nami niko na His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Wapi nduru ya Kalonzo? Wapi nduru ya Kalonzo? Asante sana. Ate mwaga one term. Nyinyi mumesema one term. Asanteni sana, hau niho tũrĩ. Hapo ndipo sisi tuko. Tuko one term. One term. Tuko pia na aliyekuwa speaker wa the National Assembly na aliyekuwa Attorney General, Mheshimiwa Justin Muturi. Mwapi makofi yake? Pamoja na sisi ni wakili ambaye ako na akili, wakili ambaye ni mfadhilifu, wakili Njiru, Ndegwa Njiru. Tuko na Senator Kavindu ako pale nyuma. Senator Kavindu tu, sawa sawa. So asanteni sana. Sasa nataka mueleze Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mnataka namna gani? Ati mnataka namna gani? Mnataka one term? Tubadilishe serikali. Mumechoka na serikali ya Kasongo, hamuitaki tena. Mumeona vile imefanya kule Karau, wamepatia watu godoro, wamepatia watu sijui nini, ili waweze kuchagua mtu wa UDA, na wamesema ng'o, hawampatii. Ikikuja Thursday, mtu wa DCP ndiye ataingia huko Ol Kalou. Wamepewa pesa, wamepewa gas, wamepewa godoro, wamepewa mpaka boots, lakini wamesema ng'o. Thursday wanachagua mtu wa DCP huko akuwe ndiye ataingia. Na muone hiyo mambo mnaona huko Karau. Mwaka ujao ndio ile mambo tutaletewa hapa. Tutapewa vitu, tutadanganywa kama vile tulidanganywa mwaka wa 2022. Lakini siku hizi sisi tumeona mengi, tunajua viki kile tunataka. Tutakula pesa, lakini kura tutaweka pale tunataka. Ni kweli uongo? Ni kweli? Nĩmũgetĩkĩra kũhenio na mbia? Nĩmũgetĩkĩra kũhenio na maheni? Nĩmũgetĩkĩra kũhenio na ciĩranĩro itakinyaga? Nĩmũgetĩkĩra kũhenio nĩ ũndũ wa gũkua Bible nene? Nĩtũmenyete rĩu. Reke ngwĩre nderirwo nĩ guka, mũndũ acokagia kara harĩa ekire atĩa? Tũtingĩcokia kara harĩa twarũmĩirwo. Hatutakubali tena kurudi ndani ya shida ile tumepata. Na kwa hivyo mwaka ujao tutachagua viongozi wale ambao watatupeleka mbele. Tuko hapa kwanza nimletee salamu ya Rigathi Gachagua. Mmepokea? Nĩmwamũkĩra ngeithi cia Rigathi wa Gachagua? Twĩ haha na blessings ciake, tuke tukaribishe Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akuje hapa, kwa sababu vyama vya opposition zinafanya kazi pamoja kama United Opposition. Na hawa wazee ambao tunaheshimu watakaa chini na wakae chini kwa haraka, watupatie candidate mmoja ambaye tutachagua katika serikali ambayo itachaguliwa mwaka ujao. Nĩmũkwenda tuheo candidate ũmwe? Mnataka tupewe candidate moja? Haya, watatupatia ili tumchague akuwe rais wa mwaka ujao wa hapa Kenya. Niĩ nĩmũkahe kura? Mtanipatia kura mwaka ujao ili tuendeleze mambo ya hapa, tutengeneze mashule yetu, Tap to It iendelee kuwa mzuri na mabarabara yetu tuendelee kuwa mazuri. Hebu nionyeshe kwa mkono kama utanipatia kura. Asante, asante sana. Mungu awabariki. Sasa Ndĩna mwĩtĩo mũno, it's my great honor and privilege to welcome His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka awasalimie.
Hey, hey, Kiambu. Kiambu. Ninywe. Kiambu hoye. Nyinyi mko one term. Hata Kenya yote inajua. Kenya yote inajua Kiambu ni one term. Lakini tuwakumbushe, harambee. Harambee. Ate ate. Ate ate. Harambee. Nikisema Wiper, sema komboa Kenya. Wiper. Wiper. Mko tayari kukomboa nchi yenu? Yaani mahali Kenya imefika sasa, hakuna namna nyingine ila kujikomboa. Huyu Bwana Ruto ameharibu nchi. Hata tukiwa hapa tumepata report kwamba kundi la Linda Mwananchi, James Orengo na Bwana Sifuna wamepigwa na wahuni ndani ya kanisa. Hiyo ni aibu ama si aibu? Washindwe wasishindwe? Ruto aende asiende? Leo hii ameshinda Kitui, nimemkaribisha huko Kitui, lakini yeye mwenyewe hata akiangalia macho ya watu wa Kitui, si anajua hana chake hapo, hana chake. Kwa hivyo Kenya nzima wamechoka na uongozi duni, uongozi ambao kiongozi wa nchi mwenyewe anaamrisha watoto wapigwe risasi kwa miguu. Huyo ni kiongozi ama ni kitu kingine? Aende asiende? Kwa hivyo sisi wana United Opposition tumesema kama alternative government in waiting, mwaka ujao sisi tukichukua mamlaka tarehe 25 mwezi wa Juni kila mwaka, ili kukumbuka vijana wetu wa Gen Z, itakuwa kuadhimishwa kama public holiday. Hiyo inakuwa ni sikukuu. Na tayari unajua Sabasaba ya mwaka huu tunaonea huruma sana ndugu zetu wa polisi. Tunajua wengi wao wanaumia tu kama Wakenya wengine. Tunajua kwamba payslip yao inavinyiliwa kama wale wengine. Tunajua maisha, gharama ya maisha iko juu. Watoto wanasumbuka kama wale watoto wengine. Safari hii Sabasaba wiki jana, polisi peke yao ndio walienda kwa maandamano. Wewe umewahi kuona polisi ikiandamana? Tuwapigie polisi makofi kwa kuandamana kwa niaba. Waliandamana kwa sababu wanaenda wanafunga njia. Hatuwezi kuingia Ruai, hatuwezi kutoka Thika, wanafunga barabara, wanaogopa kama haijulikani. Kwa hivyo Bwana Ruto na polisi ndio waliandamana safari hii. Lakini maandamano ya vijana itakuwa ikiadhimishwa kirasmi. Hata hawangekubali tuweke angalau maua mahali watoto walipigwa risasi kwa bunge. Kwa hivyo nyinyi watu wa Kiambu, tuko pamoja nanyi, nyinyi mko mstari wa mbele, sisi tuko sawa sawa. Tunajua kwamba Ol Kalou watapiga kura Alhamisi. Nataka tuelekeze mikono wa Ol Kalou na tuseme kwamba candidate wa DCP apate ushindi mkubwa mkubwa. Tuelekeze mikono huko. Wangapi wanaombea ndugu zetu wa Ol Kalou? Na wao wameonyesha ujasiri maalum. Bwana Ruto ameleta makondoro imeandikwa GK. Ameleta hata cylinders ya gas imeandikwa GK. Sasa huko Kitui watu walikuwa wanafuatilia, wanamuuliza na wapi makondoro ya Kitui? Kwa nini wanapeleka tu Ol Kalou? Ni kwa sababu kuna uchaguzi. Kwa hivyo Wakenya wamerefuka. Sasa tujihami sisi na kadi ya kura. Ile risasi moja Ruto atapigwa moja ya kwenda nyumbani ya one term. Wangapi wanasema one term? Wangapi wanasema one term? Aende asiende?
Tunafurahi sana kina Mary Kirika na Mheshimiwa Jude Njomo kwa makaribisho yenu kwa niaba ya ndugu yetu Riggy G, na tuko zote pamoja. Naleta salamu za wenzangu Mheshimiwa Fred Matiang'i, mnazipokea? Mheshimiwa Eugene Wamalwa, mnazipokea? Dada yangu wa mapacha anaitwa nani? Anaitwa Martha Wangari Karua. Na ile timu ingine tuko hapa na Bwana Spika, Spika wa kweli, kiongozi wa chama cha Democratic Party, atawasalimia. Na ule ni kijana chipukizi, seneta wa Makueni, Seneta Maanzo. Wale vijana warudi nyuma. Kuna wakili Ndegwa Njiru, hata alikamatwa juzi na Ruto. Na Ruto hajui vile anaweza kushtaki wakili Njiru, hata anamshtaki kwamba wewe gari yako ilifanya obstruction. Aibu si aibu? Tuko hapa na majority leader wa chama cha Wiper Patriotic Front, lakini anaunganisha kundi yetu ya Alternative Government, mjumbe wa Kathiani, mjukuu wa Jenerali Jackson Mulinge, anaitwa Mheshimiwa Robert Mbui. Tumpigie makofi. Tuko hapa pia na mheshimiwa kutoka Matungulu, anafanya muhula wake sijui kama ni watatu ama ni wanne, anaitwa Mwana Mule kutoka Matungulu. Na hapo nyuma yao kuna Senator Agnes Kavindu Muthama, seneta wa Machakos, anaongea Kikuyu safi zaidi. Na huko nyuma sijui inaweza vizuri, I'm not seeing proper. Oh, hapo kuna Bwana Victor Ogeto, ni naibu mwenyekiti wa chama cha Wiper kutoka upande wa Nyamira. Makofi kwa Bwana Victor Ogeto. Huyo wako naye hata sijui ni nani, naona mrembo wa Kiambu ama ni nani huyo? Adija, candidate wa Nakuru. Tumpigie mama kutoka Nakuru makofi. Kwa sababu nawapa kijana Kamau Mbio wa Gen Z. Yeye unasimama huko upande wa Limuru, kijana mdogo Gen Z. Kwa hivyo, kwa sababu pale kuna crusade na tunaheshimu neno la Bwana. Tulienda kanisani hapa, tumetoka Ndumberi, tunaomba tu ili tuheshimu, ngoja tu ili tuheshimu ile crusade iendelee kwa heshima yake. Mimi na ndugu yangu huyu tuwasalimie na pengine mmoja wawili. Na leo wale aspirants ni wengi sana hapa, watu wanaotoka viti wengi wengi. Maaspirant yetu hoye, wangapi natakia? Because hao ndio wanasukuma msumuko, wanasukuma. Nikisema Wiper sema komboa Kenya. Wiper, Wiper, Wiper. Asanteni. Ngoja Bwana Muturi, ndugu Muturi awasalimie.
Haya, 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 haya. Kiambu hoye! Ati hapa ngoja kidogo. Ati hapa Kiambu mumekata kauli, kwa sababu mwaka ujao tarehe 10 mwezi wa 8 sisi tuko na kibarua kimoja ya kupeleka mtu mmoja nyumbani. Sasa sijui kama hiyo habari imefika hapa. Hiyo habari imefika hapa. Hebu nione harambee. Okume mko na habari. Sasa sisi sitazungumza mengi, lakini sababu kidogo tu chache. Mumesikia ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka amewaambia yale ambayo William Kipchirchir Arap Ruto anafanyia wenzetu. Apart from kuagiza magari ya DCP kule Ol Kalou jana ivamiwe na wakora ambao wako na mabunduki, leo Saa hizi tunazungumza, driver ya Governor Irungu Kang'ata amepigwa risasi huko Nyahururu. Jameni, wao ni akina James Orengo na Sifuna kule Kisumu wanavamiwa na magoons. Sasa hii serikali inataka kuua watu wangapi ndio itosheke? Ndio tunasema hata ulete magondoro hizo unapeleka huko Ol Kalou, ama upeleke mchele, ama upeleke gas cylinder, mambo ni one, mambo ni one. Na mjue huyu mtu ni mkora. Wakati wameanza kuleta mambo ya wizi ya mafuta, ojeni kidogo. Wakati wameleta mambo ya mafuta ati wakisema iko shinda pale Uarabuni, iko vijana watatu. Moja anaitwa Kipto, alikuwa EPRA. Huyu mwingine alikuwa anaitwa Josang, ndiye alikuwa MD wa Kenya Pipeline. Kulikuwa na PS alikuwa anaitwa, hata sasa ndivyo anaitwa, Kello Harsama. Hao watatu walisemekana wote wamefutwa. Huyu PS Kello Harsama kwanza aliandika barua akasema kwa sababu ya ile ukora amefanya ya mafuta amejiuzulu. Lakini wiki hii huyo Kello Harsama ndiye amekuwa kule Ol Kalou akipeana cylinder za gas wakiwa na PS Alex Wachira. Sasa William Ruto, unataka kudanganya Wakenya mpaka lini? Wale watu wanaiba mambo ya mafuta, unasema wamewafuta, umewafuta kazi, lakini hata miezi haijafika miezi 3 tayari wako kwa ofisi. Sasa ni kumaanisha kwamba wewe William Ruto ndio ukubalishe hao watu warudi kazini, wewe ndio ulikuwa mwenye hiyo mafuta ambayo ulikuwa unatuambia ni mbaya. Na ndio sababu tunasema serikali hii basi hiyo ni sawasawa. Ndio tunasema lazima tuwe na utawala, utawala ambao unaheshimu, utawala ambao unaheshimu idara zote. Hatutaki idara ya polisi iwe inatumiwa kufanya kazi ambayo ni ya goons. Hatutaki idara ya mahakama. Mahakama inatoa uamuzi leo, lakini William Ruto hataki kujua ni nini nasema. Ndio tunasema ni lazima we must do a reset of this country. We must do a reset. We must address the issue of constitutional governance. We must address the issue of corruption, runaway corruption. Kwa sababu mnajua kushikana tumeshikana. Nataka mimi kutangaza nikiwa hapa Kiambu, ule utafiti ambao umefanywa ulimwengu mzima wa wale marais ambao ni wafisadi zaidi, ule alikuwa wa Syria ndiye alikuwa namba 1 na alifukuzwa na wananchi. Sasa ule alikuwa namba 2 yake alikuwa William Ruto wa hapa Kenya. Sasa ule alifukuzwa na wananchi. Kwa hivyo duniani leo the most corrupt president on earth is William Kipchirchir Arap Ruto. Huyu mtu tunatakiwa, kwa sababu hiyo corruption ni mali yako na wewe na ule mwingine, tunatakiwa tukimpeleka nyumbani tarehe 10 mwezi wa 8, lazima tuende tumchukue tena tumlete mahakamani, ile mali ya wananchi arudishe, kwa sababu si yake. Na tunasema William Ruto, wewe wacha hivyo unatuambia. Juzi amesema ati debe shinda haliwezi kutika. Yeye anashinda kila siku akipiga debe. Mambo ya nyota, mambo ya ati anatuambia iko stadium. Kwani sasa tunakula stadium sisi? Tunakula stadium? Sasa William Ruto, tunakuambia ulituahidi kwamba kutakuwa ati pesa mfukoni. Imeingia mfukoni? Hapa Kiambu pesa imeingia mfukoni. Ile kidogo si yeye anaendelea kung'oa. Analeta mambo ya kutoa kodi kubwa kila siku, kodi hii ya M-Pesa, ya ile ingine.
Mafuta ndio hiyo 220 tunaiona pale. Hiyo si ni kutoa pesa mfukoni kwako? Alafu ashida akituambia ati iko mtihani tutamfanyisha. Tutafanya mtihani gani na yeye? Yeye ndio wako uongozini. Yeye ndio wako uongozini saa hizi. Yeye ndiye anatakiwa afanye mtihani. Tumuulize, wewe ulisema itakuwa kutaleta pesa mfukoni, iko wapi? Wewe ulisema shule watoto watasoma free day secondary school, kwa nini competition haingii kule? Wewe William Ruto umeenda kwa mkutano pale ukakiri kwamba there are over 800,000 ghost students and more than 200 ghost schools, na zote zinapatiwa pesa ya serikali na ni ghost schools, ghost students. Lakini mpaka dakika hii William Ruto, ndio tujue, hata wewe ujue wewe ni mmoja wao ambao wanaiba hiyo pesa. Kwa nini hakuna mtu hata mmoja amepelekwa kotini kwa sababu ya kuiba ile pesa, ya kuchukua pesa ya shule inapelekwa kwa shule ambazo haziko? Inakuwa ni kama ile tu ya afya, ile mambo ya afya wanasema tu bote, Auditor General ameandika kuna pesa imelipwa kwa mahospitali ambazo haziko, non-existent hospitals zimelipwa mpaka wa leo hakuna mtu hata mmoja amepelekwa kotini. William Ruto, hii uporaji na wizi ya mali ya Wakenya ni lazima ikome, na itakoma tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao. Harambee!
One time.
Harambee!
One time.
Asanteni sana ndugu zangu.
Ili akamilishe, tumekubaliana tu Ndegwa Njiru azungumze.
Harambee! Sijasikia vizuri. Wacha useme harambee. Kasongo kama anakunywa chai asikia inaoja mwarobaini. Harambee! Kasongo ni mwizi, sio mwizi. Watu ya Kiambu, wakati wa kujikomboa ni sasa, na hii wanaume wasimama mbele yenu tukiongozwa na rais mtarajiwa wa awamu ya sita. Simama na Rigathi Gachagua wakati Rigathi alikuwa anafukuzwa, akasimama na Kibaki wakati Kibaki alikuwa anafukuzwa. Huyu Kalonzo Musyoka ametufanya vizuri, hajatufanya vizuri? Anatosha, anatoshi? Haya, niko na salamu za William Ruto. Hebu sikizeni William Ruto anawasalimia. Mnataka wasalimie? Mnataka salamu za William Ruto? Hebu sikizeni vile anasema. Hebu sikizeni kidogo.
Mimi nauliza nyinyi, kama mko na shida na Wakikuyu,
Hebu sikiza kidogo. Hebu sikiza kidogo William Ruto anataka kuwaongelesha watu wa Kiambu.
mimi nauliza nyinyi, mimi nauliza nyinyi, kama mko na shida na Wakikuyu, hamuko na shida na Wakikuyu kuliko sisi Wakalenjin.
Hebu sikizeni.
Tuko na shida kubwa zaidi, sawa sawa. Lakini ikifika mahali unatofautisha maneno, unaweka maneno ya tofauti za kijamii kando, unatafuta serikali kwanza, kwa sababu ile serikali itakusaidia kutatua matatizo uliyo nayo.
One time sio one time. Huyo mtu ni bure sio bure. Ni takataka sio takataka. Watu ya Ruto na shetani, adui ni wangapi? Vile unavyochukia shetani, hata William Ruto lazima tumshikie namna hiyo. Eno koigwa ngoigwa mokoria Kenya ne yawe nyaga ya chungati emotuke tomotaekie wariga ila tumure na tatha ino Kenya tia mokoria mogeni ikirinya. Harambee! Aende asiende?
Asante DJ, nisaidie ngoma kiasi hapo tukisonga.